Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, almu'minu yaghbitu wala yahsud. Mu'min, Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye atatamani awe kama fulani, lakini asiwe ni mwenye kutamani alichokuwa nacho mwenzake kimuondokee. Mu'min anatakiwa kama amemuona ndugu yake Muislamu Allah amempa neema fulani, na yeye anatakiwa atamani Allah ampe kama neema ya mtu fulani ambayo amempa, lakini hatakiwi kutamani alichokuwa nacho mwenzake kimuondokee. Ukimuona mtu anatamani neema ambayo iko kwa ndugu yake imuondokee, fahamu huyo sio mu'min, huyo ana sifa ya hasad, huyo ana sifa ya chuki katika moyo wake. Almu'minu laysa bihaqudi, mu'min wa kisawasawa hatakiwi kuwa na sifa ya kinyongo na chuki kwa mtu mwingine. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, khairun nas, mbora wa watu, dhul qalbi lmakhmumi, ni yule ambaye ana sifa ya moyo unaoitwa makhmum, walisani sadiq, na yule ambaye mwenye ulimi wa kuzungumza ukweli. Qila, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, mal qalbu lmakhmumi, ni upi moyo ya Rasulallah wenye sifa ya makhmum? Qala, Mtume akasema, huwa taqiyu naqiyu, ni ule moyo ambao una ucha Mungu ndani yake, kisha ni moyo msafi. Huu ndio unaitwa almakhmum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajibu masahaba zake, moyo ambao kwamba ni makhmum, huwa taqiyu naqiyu, ni ule moyo ambao una ucha Mungu kisha alafu ni msafi. Ucha Mungu ni hofu ya Allah jalla fi'ala, kisha moyo ule unakuwa ni msafi kwa wale ndugu zake ambao ni Waislamu, hana kinyongo nao, hana chuki nao. Kisha Mtume akaendelea akasema, alladhi la ithma fihi, ni moyo ambao hauna dhambi ndani yake, wala baghya.